Alikuwa anaomba kabisa ubawabu, amba mimi, yani ukimpa uzee anatamani ubawabu. Furaha yake ni kuhakikisha anapowaona watu wanakuja wana misongo, watiwe moyo, wafurahi. Na watu walikuwa wanabarikiwa kweli kwa sababu ya huyu mzee namna anavyowapokea. Siku moja nikawaambia kwamba nilikuwa kanisa fulani hapo, ni mchungaji sasa pale mjini Dar es Salaam. Kuna dada mmoja aliongolewa na bawabu, binti mmoja bawabu. Na ile binti naye alikuwa anaupenda kabisa kazi yake ya ubawabu. Kale ka binti yule mama alipokuja mle kanisani alikuwa ni mdada tu hivi, aliongolewa na yule bawabu. Maana tangu alipofika mbele dada, bibi yake alifariki, alikuwa na mambo haya ya uganga uganga, uchawi uchawi haya. Kwa hiyo baadaye mizimu ikamchagua huyu dada kwamba yeye ndo anapaswa apewe yale mafurushi. Ile dada akakataa. Kwa hiyo wamelala pale, wamemwandaa mpaka kesho yake asubuhi atakabidhiwa rasmi hiyo mizigo ya bibi yake, maana mizimu imemchagua yeye. Yule dada saa ilipokaribia akatoroka, akakimbia kweli kweli. Wakatuma vijana wakaanza kumfukuza kweli kweli, kimbiza kimbiza kimbiza, binti anakimbia kweli kweli, kata mitaa hiyo hiyo, huyo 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 huyo. Ghafla anaingia anapiga kona fulani hivi, ameshawapoteza na wale vijana tayari. Ndio ile dada anamuona sasa, yeye anatembea, ile dada anakuja. Ile alipomuona anamkimbilia kabisa ile binti, anafika anamuao, anamchumu na kumchumu, anamleta anakamshika na mkono. Sasa ile dada akabaki kushangaa, anasema huyu mbona sijamfahamu? Yaani anajua kwamba huyu bawabu huyu. Yule dada anajua bawabu anamfahamu. Sasa anajiuliza tuliwahi kuwa naye wapi? Sema ataniambia. Akamkaribisha vizuri, kampeleka kanisani, kamketisha, kafika amwambia karibu, jisikie huko nyumbani mwa Mungu. Akakaa hapo, yuko kula anaangalia, wanasalimiana. Sasa huyu ana hema kweli kweli. Akamtia moyo, akampa na kitabu hapo, akaongea. Baadaye mtu mmoja akaja akampatia, akakaa. Sasa baadaye ile dada akarudi kuendelea pale mlangoni na kazi yake. Huyu yuko anamwangalia tu yule dada, hivi tuliona naye wapi? Afu yeye ananikumbuka vizuri, inaonekana kama tuliwahi kuishi naye, lakini mbona simkumbuki? Bawabu sio kwamba anamfahamu wala waliwahi kuishi naye. Yeye anachojua huyo ni binti wa Kristo, amekuja nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo amefanyika yote, watu wamekuja, shule Sabato imeanza, wamekuja, Pastor Nguli anasimama kuhubiri hapo, anapiga ujumbe. Kwani ile dada yeye ana mambo ya Pastor Nguli anapiga ujumbe hapo? Wala sijui kwaya zinaimba na nini, wala yeye anaangalia tu ile binti amekaa wapi. Yeye anasikiliza, lakini mawazo yako kwa yule binti. Huyu binti hivi huyu tulionana wapi? Mbona mtu mwema hivi? Mbona ni mkarimu hivi? Baadaye akagundua anafanya kwa wote. Mwisho yule ndiye aliyegusa maisha ya ile dada, akamfanya ile dada ajitoe kwa ubatizo. Tulipomuuliza anasema huyu dada alivyonipokea kanisani sikuwahi kupokelewa hivyo, na nilikuwa kwenye msongo mzito, ninafukuzwa na watu, nafikiria niende wapi, na shangaa yeye ananijia kabisa, ananionyesha dalili, anakimbia kabisa, nikajua nimepata mtu wa kunisaidia. Mungu anatumia mpaka mabawabu, ambapo leo mtu mwingine anasema wewe si bawabu tu, wewe si bawabu tu, unajua bawabu kazi yake? Leo watu wanafanya ili mradi anachaguliwa bawabu, mwaka unaishi, hakuwahi kusimama hapo karibisha mtu. Unajiuliza huyu akili iko sawa kweli? Na pengine hata alikuwa akate moto mwaka huu, Bwana anasema hapana, wewe kuwa hapa. Anajaribu kuukunjua. Na kuna wakati mwingine ambapo naamini Mungu huwa anaweka utukufu kwenye nyuso za hawa mabawabu hawa, ili watoto wake wanapokuja waliokwisha kata tamaa, wanapoona nyuso zao tu wamuone baba yao wa mbinguni. Lakini mtu anachukulia poa, anasema mimi ni bawabu. Bawabu ni mtu mwenye cheo kikubwa sana, kukaribishwa watu. Hivi wanawauliza hapa, hivi leo hapo wakuchukue kwamba wanakupeleka pale Ikulu kabisa, yaani wewe ndo wakaribisha wageni wanaokuja, hivi utajisikiaje? Sema da, unafanya niko Ikulu. Ikulu pale unafanya kazi gani? Ndo nakaribisha wageni wanaokuja. Yaani siku hiyo ulali. Kwanza wakikwambia bwana kesho Ikulu tayari imetoka, mama amekuteua kuwa bawabu hapo. Unasema mtu hata kula hapa menyu. Yaani yuko hapo anasema bwana, sijua alikimbia haraka Mungu wangu. Yaani kesho tu aende bawabu pale Ikulu. Inakuwaje bawabu katika nyumba ya Mungu kwa watakatifu wa Mungu? Leo unaichukulia poa, unachukulia kitu cha kawaida kabisa, kirahisi kidogo kabisa, lakini ni jambo kubwa sana la ubawabu.
Kwa hiyo anasema tutafanya kazi kama timu pale ambapo kila mmoja atakapoona kazi ya mwenzake ni nyeti, ni ya muhimu. Mfano huwa tunakuja sasa, kwa mfano mimi hapa mhubiri nianze kujisifu kwamba mimi niko vizuri sana. Hapana. Kuna mtu anakuja hapa anabarikiwa na mwimbaji. Yaani yeye anapokuja kinachombariki ni waimbaji. Alafu hata kwenye waimbaji sio kwaya, huwa nawakumbusha. Yaani kuna mtu anaweza kwaya ikajipanga hapa, msidhani wote. Yaani kuna mmoja anaweza akaguswa na mmoja tu. Pengine ni bibi wa watu yuko hapo, tena hata haimbi vizuri, anamunyamunya kama anatafuna karanga, maana hata wimbo wenyewe hajaugusa. Lakini the way tu anavyotengeneza uso wake, mdomo wake anavyoupanua, pengine kabisa ana mapengo, yani anavyotoka, mtu alikuja ni mgeni anasema jamani, jamani, huyu bibi mbona ananibariki hivi jamani? Yani anamwangalia bibi mpaka anaachama na mdomo. Ila ninyi mnaona bibi mmebweka tu hapo kama reserve tu, yani yupo tu wala hajui cha wimbo, hata maiki hamjampa, lakini ndo anagusa yule mtakatifu wa Bwana. Namna ya staili yake tu, mapengo yake yanavyoonekana, yeye huyu anamchanganya kabisa, anasema Mungu, Mungu, Mungu. Hey, Mungu leo umeongea na mimi juu ya bibi huyu. Lakini ninyi mkimwangalia bibi wa watu mnamuona hasa bibi naye. Hey? Lakini kumbe Mungu anamtumia huyo na amegusa. Wengi wameokolewa na hivyo vitu tunavyovidhani vidhaifu. Kwa hiyo tusichukulie poa watakatifu wa Bwana. Nawatia moyo sana viongozi wenzangu, tujaliane, tuheshimiane, kila mmoja aone umuhimu wa mwenzake, kila anachokifanya ni cha muhimu. Amepwaya, mtie moyo, msaidie. Mimi wala wakumbusha kwamba sisi wengine leo tuko hapa, tumesaidiwa na watu kuwa hapa. Lakini mwanzoni ilikuwa ni changamoto. Mimi nakumbuka hata wakati fulani kusimama tu mbele ya watu. Nilienda nikasimama hivi. Mara ya kwanza ilikuwa Rumi. Nikaenda, nafikiri walinipa kusoma somo la kwanza. Nikaenda, ambapo wewe ndo unaenda kusoma somo la kwanza. Niliposimama pale mbele ya rutare pale kuangalia hivi. Raia yote hiyo. Aya, ndo mara ya kwanza. Sijui, nilishangaa tu miguu pa, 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 pa. Hai, jasho sijui lilitoka wapi, nguo ikaroa hapo hapo, kigugumizi nacho kikaanza. Kwa hiyo sasa sikuangalia tena. Ikabidi nisome tu somo la kwanza kutoka kama lilivyoandikwa na fulani nje kitabu fulani, nikaanza kusoma hivyo. Wakati huo ikawa hivi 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 hivyo, maliza na hilo ndilo neno la Mungu, tumshukuru Mungu huyo. Kwani nilirudia tena? Ilikuwa shughuli kweli kweli. Lakini nilipotiwa moyo baadaye nikazoea. Mpaka nakuja kwa watakatifu wa Bwana huku nimeshatiwa moyo vya kutosha, na nilitiwa moyo vitu vingi. Wakati fulani nikaambiwa na mchungaji, nikapitishwa kuhubiri mahubiri ya hadhara. Mimi huyu sema yeye, nisimame nihubiri mahubiri ya hadhara yeye, alafu nimalize nitoe wito watu wajitoe. Sema hapana, sijawahi. Sema ndo unawahi hivyo. Ambia kuna watu, kulikuwa na wainjilisti mashuhuri wanaofahamika, wanaoaminika kabisa. Ambia tutumie haya. Sema hapana. Yule mchungaji anatia nia, anasema wewe ndo utakayesimama kuhubiri hayo mahubiri. Mimi? Anasema yeye. Anasema sijawahi. Anasema haya ambayo wewe unahubiri kanisani hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa anza kuandaa, kama ni somo la Biblia, Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, sijui somo la nini, vyote hivyo. Na kweli alivyonitia moyo nikasimama. Namshukuru Mungu, lilikuwa ni hubiri la wiki moja. Lakini watu 14 walibatizwa. 14. Hata walipojitoa sikuamini. Lakini nilitoa moyo, nikaonyesha jambo hili linawezekana, bado naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba ni wakati kila mmoja anapoijua nafasi yake katika kundi. Lakini anasema lazima hiki kikundi au hawa watu wajue sisi ni nani, tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Tutafikaje pale? Na mahali fulani anasema mahali pa kila mshiriki katika timu, Mfalme Daudi alitoa kielelezo cha namna ya kuunda timu ili kupata matokeo makubwa. Anasema namna alivyounda timu yake na kazi inatuonyesha tunavyopaswa na sisi kujipanga. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 10, sura ya 8 aya ya 15 hadi ya 18. Anasema Daudi akatawala juu ya Israeli wote, naye Daudi akawafanyia hukumu na haki watu wake wote. Huyo Yoabu mwana wa Seruya alikuwa juu ya jeshi. Daudi alikuwa amepanga safu yake juu ya jeshi, na Yehoshafati mwana wa Ahiludi mwenye kuandika tarehe, na Sadoki mwana wa Ahitubu na Ahimeleki mwana wa Abiathari walikuwa makuhani, na Shausha mwandishi na Benaya mwana wa Yehoyada alikuwa juu ya Wakerethi na Wapelethi, nao wana wa Daudi wakawa makuhani. Unaweza ukaona hii ni timu ilikuwa imepangiliwa vizuri na kila watu wanafanya kazi yao vizuri kabisa. Kwa hiyo anatushauri akisema kwamba jua karama na talanta za wale unaowaongoza, wewe unayekuwa kiongozi. Jua, panga watu wako vizuri, wafanye kazi vizuri kabisa kabisa. Safu hii ikipangwa vizuri, watu watafanya kazi. Mtie moyo kila mmoja kugundua talanta zake. Tia moyo. Mimi nilisaidiwa na watu, na hata wakati fulani niliambiwa na watu kwamba wewe ni mchungaji. Sikulijua hilo mwanzo. Wakati naingia kwenye mambo haya ya Bwana we nanyi, ni Bwana alifanya namna yake tu, aliniita kwa namna fulani ya ajabu kabisa ya kipekee. Kwa hiyo basi nikamuuliza mama, mama akaniambia Mwenyezi Mungu nafikiri atakuwa anakuita kwa ajili ya kazi yake. Kweli kabisa. Kila nikilala naota ndoto za namna yake za ajabu ajabu hizi. Tumeongea na Mungu, tumetembea, niko nahubiri watu, natembea juu ya maji, nafanya nini, yani vitu vingi vingi. Kila leo nikimuuliza mama, anasema ndoto gani hizo, Mungu atakuwa anakuita wewe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikaanza kwenda kanisani Rumi, na mara baada ya hapo basi nikanogewa, nikaingia sasa, nikasema sasa mimi na mambo ya mabinti wa watu tena hamna. Lazima niwe kama Yesu mwenyewe, hakuna kuoa. Hilo nalo likampa mama tena shida. Kwa hiyo unasema, sema mama mimi nakuwa mtawa, kwa hiyo ninaenda kusomea upadri. Utaki kuoa? Sema hamna. Kwani Yesu alioa? Yalianzia hapo hayo sasa ikawa. Kwa hiyo nikanogewa kabisa na mambo hayo. Sasa ndo baadaye hii nuru inapokuja hii naipokea, lakini nakuja kutiwa moyo sasa baadaye na watu. Mmoja ndo ananiambia, unajua wewe ni mchungaji? Mbia mimi huyo? Anasema hamna, mimi sio mchungaji. Anasema wewe ni mchungaji. Na hayo ndo niliwaambia siku zile, nilikuwa nimenogewa kabisa na haya mengine ya siasa, kwamba siku moja niwe rais wa nchi. Hii nchi angalau ikae, yani jaribu. Nilikuwa nafikiria kwamba nafikiri nikiwa rais wa nchi kuna mambo fulani yanaweza yakafanyika ya maana kabisa. Na nilitia nia kweli kweli. Mpaka watu wanakuja kuniambia kwamba hamna, wewe ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Sema wengine tulisumbuana. Tena nakumbuka kuna wakati niliambiwa na binti mdogo kabisa. Ananiambia, hivi mtumwa wa Mungu, unajua wewe ni mchungaji? Niambia mimi, utakuwa hujaniona vizuri. Anasema yani mimi wewe nikikuona unavyotembea, unavyofanya hivi na hivi, naona naangalia mchungaji. Ambia hayo macho yako yanakudanganya. Nilitiwa moyo. Anasema tuwatie moyo. Gawa majukumu ukizingatia ujuzi wa kila mtu. Usigawe usigawe kwa kupendelea, kwa uonevu. Anasema usiruhusu roho ya ushindani kama tulivyoangalia jana. Mthamini kila mmoja, mtie moyo. Pia watambue wale waliopewa majukumu madogo kwa sababu ni wa muhimu na wa mafanikio kabisa. Hao watu watambuliwe, watiwe moyo hao. Watafanya vizuri zaidi. Anasema usiwe na upendeleo, lakini kumbuka kuwa viongozi wengine wanao uwezo pia. Hilo ni jambo la muhimu. Jana niliwakumbusha. Lakini kitu cha kujifunza, anasema wakati mambo yanapokwama, nimekuwa nafikiria kuna binti mmoja huyu anaitwa Jamie Scott. Jamie alikuwa ni binti ambaye ananifurahisha kwenye kisa chake. Anasema alikuwa anajaribu kuwa sehemu katika mchezo fulani shuleni. Shuleni walikuwa wamepanga kuwa na mchezo fulani wa mashindano ya wanafunzi wao kwa wao. Kwa hiyo mama yake alikuwa amemtia moyo kabisa katika mchezo huo. Japo alikuwa anahofia kwamba inawezekana kabisa huyu binti asiweze, lakini basi siku hiyo ilikuwa ni siku moja wahusika walikuwa wakipewa zawadi, na mama yake alikwenda kumchukua baada ya muda wa shule kuwa umekwisha. Jamii alimkimbilia akiwa na macho maangavu kabisa, akamwambia maneno ambayo kwa kweli ni ya maana sana. Maana mama yake alikuwa amemwandaa kwamba awe mmojawapo wa wale wachezaji, lakini japo alikuwa na wasiwasi anaweza. Kajamia kanakimbia kanamwambia mama, nimechaguliwa kupiga makofi na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alifurahia kitendo cha kuto kuingia uwanjani kama mchezaji mmojawapo. Yeye alichaguliwa kwamba wewe Jamie, kazi yako utakaa pembeni, utapiga makofi na kushangilia. Jambo lile lilimtia moyo sana Jamie, alifurahi, anamkimbilia mama yake, anamwambia mama, na mimi nimekuwa miongoni mwa wanatimu, japo siingii kama mchezaji, mimi wamenipanga safu ya nje kuhakikisha napiga makofi kweli kweli na kushangilia kwa nguvu zote. Ilikuwa jambo la pekee sana.
Lakini leo kuna watu wakiachwa kwenye uongozi kuchaguliwa, wakaambiwa kwamba kama Jemie kwamba wewe utakuwa pembeni, utakuwa unapiga makofi na kushangilia na kuwatia moyo wachezaji hao waliochaguliwa. Kutakuwa moto patachimbika. Wamenionaje? Kweli mimi ni wa kukoswa kazi kabisa. Nimefanya dhambi gani? Nimetenda dhambi gani hiyo? Jamani, hivi ni swala la kutenda dhambi? Jamii yeye anatua moyo, anafurahi, anasema nimepewa kazi nyeti. Japo niko pembeni mwa uwanja, ni kuhakikisha nimesimama muda wote, napiga makofi na shangilia, niwatie moyo watu hao. Lakini leo sio hivyo kwa timu za Bwana. Tunatiwa moyo sana. Anasema tunapaswa kuwa makini sana. Kuiongoza timu kwa ajili ya utukufu binafsi ni jambo la hatari. Leo wengine wanafanya kwa ajili ya utukufu wao wenyewe. Ndio hilo niliowaambia kwamba watu hawachezi kama timu. Anakuja ni mzee wa kanisa ama ni mkuu wa huduma au ni wa majengo. Unaona saizi hapa tuna choo kiko hapo kinaendelea. Kwa hiyo anakuja anachaguliwa wa majengo, wala hangaiki na hicho. Kuja anaangalia anasema hapana, mimi hapa nimeangalia, naangalia, naangalia. Anasema hapa mwaka huu naangalia sioni kisima cha ubatizo. Mwaka huu nachimba kisima cha ubatizo. Hawa anakuja mwaka huu anasema mwaka huu mimi napiga fence. Kwa kuwa fence hapo ameshaweka, ahangaiki naye, anaiacha hivyo hivyo. Hivi unajua ni kwa nini anaiacha hivyo? Hataki kukamilisha kazi ya mwingine. Yaani anajua kuna mwingine aliyoianzisha. Sasa kama akuimaliza ni juu yake. Hicho yeye akitampa heshima na utukufu. Anahitaji aweke alama kwamba mwaka fulani ule, au anawaonyesha hili jukwaa hili lilijengwa na nani hapo? Si ni mimi? Hicho cheo. Tena unakuta kama jana tulivyoangalia, anapotolewa kwenye uongozi anaanza kutengeneza makundi ya wengine kutokuweza kufanya kazi. Halafu yeye akipewa basi anaanza kuwatia moyo. Sasa jamani, tulimaliza tayari choo, tayari tumemaliza hapa, sasa hizi tunashughulika na fence. Akimaliza anaanza kuwatajia. 2019 nilikuwa mkuu wa majengo. Nini kilisimama? Choo cha kisasa cha kudumu kilijengwa. Baada ya hapo nikapumzishwa. 2021 nikaingia, tukaweka nini? Mimbari pale ikatengenezwa ya kisasa ya kudumu. Baada ya hapo 23 tukaanza fence, au 25 fence ikaanza. Wewe kanusha nikamalizia. Wewe mtu wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni kitu cha ajabu sana. Anasema leo watu wanashindwa kucheza kama timu kwa sababu watu wanataka waonekane kuwa so superior. Yaani yeye ni mtu maana sana, nyeti sana kuliko wengine. Ni kitu cha ovyo. Hivi wanawauliza kwa mfano waimbaji, tuchukulie mfano mdogo, ninyi waimbaji mnaoimba. Si ninyi huwa mnaimba kulingana na key iliyotolewa? Sasa ndo mnaimba, mwingine anaanza kwenda OP. Imepigwa yeye anapiga key yake kinyume kabisa na ile. Yaani anachohitaji asikike yeye, wamusikie, waelewe kwamba yeye ndo yuko juu kuliko wengine. Hivi inaleta maana? Sisi tunasema inavuja hiyo. Nasikia hata mnashangaa, unasema huyu kwanza, mwingine anaweza akaminya, unatuharibia wewe. Hey. Na kama yuko makini huyo jamaa huyo, simuliona hata jana ile jamaa ilibidi azime, maana ilipigwa baadaye iliwashinda hata kuimba wengine. Mwingine amepiga hii, mwingine hii, akaminya asema hapana, hiyo sio timu, kila mmoja ana mambo yake hapo. Akaanza kwamba zinapoenda zimetiririka katika mtiririko mzuri, ndipo vitu vinamtukuza Bwana. Lakini leo kwenye uongozi hatufanyi hivyo. Kila mmoja anajitutumua na cha kwake. Kila idara, kila mmoja anapambana kwamba cha kwake ndo kionekane, badala ya kukaa na kupangilia vitu kama timu kwamba mwaka huu malengo tulishayaweka, tunaendelea, hatuanzishi jipya, tunaendelea na kumalizia choo chetu na fensi yetu inaendelea. Tukimaliza hapo ndo mengine yatafuata. Kwa hiyo wewe unapokuja pambana na hilo ulilokuta limeanzishwa. Leo kuna magofu, unaenda makanisa mengine unakutana na vitu vimeshamaliza miaka, baadaye anasema hicho vunja, hiki fanya hivi. Unashindwa kuelewa ni vitu vya namna gani hivi. Ina maana sisi ni wakina mnazo kiasi hicho? Yaani kila mwaka hatuna akili kabisa, tunafanya vitu vya hovyo, hela zinatumika baadaye zinavurugwa. Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu, tumpe Bwana heshima na utukufu. Tujaliane, tucheze kama timu. Bwana atatukuzwa.
Nikaribishe swali, nyongeza, maana muda wetu uko ukingoni. Mwenye swali, mwenye nyongeza katika mada hii ya kufanya kazi kama timu. Karibuni mwenye swali au nyongeza. Karibu. Karibu, changamka haraka haraka, muda unazidi kimbia. Ndio.
Hello, hello. Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi nishukuru kwa mafundisho haya. Lakini mimi niliwahi kuchaguliwa kanisani ngazi ya ubawabu. Sikukataa. Nikamwomba Yesu ajitukuze kupitia hiyo kazi.
Ndio.
Lakini ikagoma. Nikawa najitahidi kuchangamkia wageni waje, kuwakaribisha. Tikisha saa moja nipo pale. Mambo yangu vizuri. Ikagoma sasa.
Ikagomaje?
Ikagoma namna, unajua hata sura yenyewe na hali yenyewe inaruhusu. Sasa unapokuwa unachangamkia watu wengine wanahisi mara katoto ya ile namna ya tunategemea huyo bawabu na kanyanyua na kukafanya nini na kukafuta labda na kitabeba namna nyingine. Sasa kwa shida.
Hebu sogea sogea huku mbele huku. Sogea huku. Wewe unaongea tu.
Kitu ambacho nilikifanya, nikamwomba Mungu, nikamwambia hii kazi umenipa sawa, lakini naomba ikiwezekana unibadilishe, nivae hali ya kuendana na kila mtu na kukaribisha na ukarimu, lakini kama itawezekana uchague mwingine ambaye unaona sawa, lakini kama ni mimi ufanye hivyo. Alafu nilipoona sasa watu wageni wakija pengine unaenda kumkaribisha alafu anaona kama kwamba yeye akukaribishe tena. Sasa nikaona ni shida mimi. Nikaona mimi kwangu ni shida. Nilichokifanya nikanyamaza kimya, sikwenda kuambia hata viongozi wa kanisa kwamba hii kazi imefanya nini. Nilinyamaza, nikamwambia Yesu, ikiwezekana chagua mwingine, utajua mwenyewe utakavyofanya. Nikanyamaza hivyo hivyo kimya. Alafu nikaendelea na ile ambayo naona mimi inanipasa. Kwa hiyo hapo ni swali. Nilitumia njia sahihi ya kutokwenda kutoa kwa uongozi imenishinda, au sahihi ilikuwa hiyo ya kumwambia Yesu fanya unavyoona?
Jamani, mmemsikia. Alifanya sahihi? Swali anauliza, alifanya sahihi kutokuambia viongozi? Sio sahihi, ulipaswa uambie viongozi. Sawa? Ulipaswa uambie viongozi wajue, maana sana hisi ule mlango ulikaa hivyo hivyo bila bawabu, na ukamwambia Yesu utafanya mwenyewe huko. Kwa hiyo sasa Yesu ndio sio alikuwa anawakaribisha tu mioyoni, wakifika pale, karibuni wanangu. Kwa hiyo basi ndo nilichosema kwamba unaposema kwa viongozi wanatia moyo. Sawa? Wanatia moyo. Niliona mmoja alikuwa anapenda sana kuimba, binti mmoja, lakini alikuwa hana uwezo kabisa. Akisimama anaogopa kabisa kabisa. Ila anatamani kuimba mpaka analia. Nashukuru alinijia akaniambia niko mtaani. Niambia mchungaji kuna moja mbili kweli. Na anatunga nyimbo zake nzuri kabisa, ila hawezi kusimama kuimba. Siku ya kwanza nilisimama naye kuimba. Akamwambia kwa kuwa umeniambia, tukaomba, alafu ile jioni kabla sijasimama nikaja hapo nikasimama naye, alafu nikamwambia sasa wewe usiwaangalie wale watu, macho yao yanatisha ukiwa hujawazoea. Wewe angalia kwenye nywele zao huko, wanadhani umewaangalia huko, umeangalia huko, umeangalia tu huko hivyo, usiangalie macho yao, wanaweza wakakukonyeza.
Umenielewa? Kwa hiyo ikawa hivyo, akaimba akaimba kabisa, akaimba na nini. Siku nyingine nikamtia moyo, nikampa mama mchungaji, akawa naye hivyo na nini. Leo ni mtu anapiga gospel kweli kweli ya uimbaji. Anasimama kwenye makutano makubwa na anaimba vizuri kabisa. Lakini ametia moyo kwamba unaweza. Kweli, yes, unaweza. Kwa hiyo viongozi tuwatie moyo. Na sisi ambao tunajifiri kwamba hatuwezi, tuwaambie viongozi. Tutatiana moyo. Wote tunayafanya haya tumetiwa moyo, na ni Bwana ndiye anayetuwezesha. Ni kweli vingine unapojaribu unakuta sio cha kwako. Lakini vingine huwa Mungu anabadilisha, anatupatia. Lakini kingine unaweza ukajaribu sio cha kwako kabisa, sio karama ambayo Bwana amekupa. Kwa hiyo basi kuna ambao wameipewa, lakini nyingine Bwana huwa anabadilisha, bado anakupatia, amba mwanangu fanya kwa utukufu wa jina langu. Kwa hiyo ninawaomba sana watakatifu wa Bwana, tuingie shambani mwa Bwana, tufanye kazi kama timu na mambo yatakaa vizuri. Mtu wa Mungu, wenye maswali nilitamani sasa muandike. Nimevusha dakika 4. Japo hajanionyesha yule, nishavusha. Si mnaweza mkaniandikia kesho nikaanza nayo, au itakuwa vibaya? Ili nisiibe muda wa wengine. Ni kipindi kingine, time keeper, si muda umeisha? Si umeisha huo? Naona kama nimevusha dakika 4. Ndio umekumbuka eh? Nimevusha, zimefika 5. Kwa hiyo ninawaomba tu muniandikie hayo maswali, kesho nitaanza nayo. Sawa? Ili vipindi vingine viendelee. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Tumejifunza kufanya kazi kama timu. Na ndivyo ninyi mnavyofanya, mfalme mwema. Na mpaka majeshi ya huko nyumbani yanafanya vivyo hivyo. Mashetani ndiyo yameparaganyika hivyo. Maana mashetani yenyewe yanapingana yenyewe kwa yenyewe. Na ndicho ambacho leo kinafanywa katika kanisa lako takatifu. Yaani tumekuwa kama mashetani, tunazomeana. Tunaonyeshana udhaifu badala ya kutiana moyo, kushikana mkono, kupongezana kwa mazuri. Tusamee kwa dhambi hii mbaya, mfalme mwema. Tusaidie sasa kuonyesha kwamba sisi ni wamoja, na mazuri yanapofanyika si kwa utukufu wangu bali ni utukufu wako, na mabaya yanapofanyika ni wewe Kristo umeaibishwa, si yule mtu aliyefanya udhaifu ule. Msaidie kila mmoja wetu asubuhi hii aliyesikia jambo hili, Baba, afanye matengenezo, hasiruhusu uzembe wowote, wala asijiletee utukufu binafsi. Mwambie hauna faida kwake huo. Tuwe wanyenyekevu, tujaliane sisi kwa sisi, tumuone kila mmoja anafaa kwa kazi hii. Asante, tusaidie, tuongoze. Tunapoenda kipindi kingine, tufundishe tena. Tumeomba kwa jina lako Yesu, amina. Mwenyezi Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025. Naam, asante wewe kwa unayetufuatilia kupitia JHOPE MEDIA YouTube channel na wengine mlioko katika eneo hili la mkutano. Hicho kilikuwa ni kipindi cha uongozi na kimeletwa kwako na Pastor John Nguli, mkurugenzi idara ya vijana, muziki na chaplainsia katika jimbo hili la Nyanza Goldbelt Field. Bwana kubariki wewe unatufuatilia na hata wewe ulio katika eneo hili la mkutano. Na iliyoko mbele yetu hapa ni kwaya ya kanisa kutokea kule Mwime, mtaa huu wa Buzwagi. Watakuja wakitubariki kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo vijana Ilindi mtakuwa mkijiandaa kwa wimbo mmoja, muda huo tukijiandaa na kipindi kingine. Bwana nakubariki.
Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao.
Jiandae kupata tabu unapomsahau Mungu wako. Wengi huenda kwa waganga wanapomsahau Mungu wao. Maisha yao hukosa ulinzi wake Mungu. Ni kosa kubwa, ni hasara kubwa kumwacha Mungu wako. Ni kosa kubwa, ni hasara kubwa kumwacha Mungu wako. Jiandae kupata tabu unapomsahau Mungu wako. Wengi huenda kwa waganga wanapomsahau Mungu wao. Maisha yao hukosa ulinzi wake Mungu. Ni kosa kubwa, ni hasara kubwa kumwacha Mungu wako. Ni kosa kubwa, ni hasara kubwa kumwacha Mungu wako.
Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao.
Kumbuka wana Israeli walivyomsahau Mungu wao. Wengi walikufa jangwani kwa ugumu wa mioyo yao. Na sisi leo hebu tukumbuke kumcha Mungu. Tumpe nafasi kwa kila jambo, ndipo tutafanikiwa. Tumpe nafasi kwa kila jambo, ndipo tutafanikiwa. Kumbuka wana Israeli walivyomsahau Mungu wao. Wengi walikufa jangwani kwa ugumu wa mioyo yao. Na sisi leo hebu tukumbuke kumcha Mungu. Tumpe nafasi kwa kila jambo, ndipo tutafanikiwa. Tumpe nafasi kwa kila jambo, ndipo tutafanikiwa.
Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika adha na shida upitiazo. Oh, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Usisahau kukumbuka ukamsahau Mungu wako katika Adha na shida upitiazo, wakati wa raha au upatapo mali, hebu mkumbuke Mungu. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao. Katika nyakati za raha wengi humsahau Mungu wao.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na natumai unaendelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea katika eneo hili la kambi, na ikiwa ni makambi Mtaa Buzwagi 2025, tumekuja na moto unaosema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Na hii iliyopo mbele yetu ni kwaya ya vijana kutokea hapa hapa inapofanyika eneo la mkutano, kwaya ya vijana Ilindi. Nao ndio watakuwa wakimkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo katika kipindi cha Yajue Maandiko. Kwa hiyo kaa tayari na wewe unayetufuatilia kupitia JHOPE Media, usiondoke katika runinga yako, na tumaini utaendelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Bwana akubariki.
Ninaye rafiki yangu mwema ananipenda, katika shida zangu zote yupo Sikitiko langu, huzuni zangu zote anajua.
Ni rafiki sitamuacha,
Ni rafiki mwema kwangu, hakuna rafiki kama huyu katika dunia hii. Sitamuacha kamwe, nitamwandama. Anajua, anajua sikitiko langu, huzuni zangu zote anajua.
ni rafiki sitamuacha.
Ni rafiki mwema kwangu, hakuna rafiki kama huyu katika dunia hii. Sitamuacha kamwe, nitamwandama.
Hata nikiwa safarini, yeye nahodha wangu. Hata nikiwa kwenye giza, yeye mwangaza wangu. Hata nikiwa kazini, yeye ananilinda. Hakika huyu Yesu kwangu ni rafiki mwema. Hata nikiwa safarini, yeye nahodha wangu. Hata nikiwa kwenye giza, yeye mwangaza wangu. Hata nikiwa kazini, yeye ananilinda. Hakika huyu Yesu kwangu ni rafiki mwema.
Anajua sikitiko langu, huzuni zangu zote anajua.
Ni rafiki sitamuacha,
Ni rafiki mwema kwangu, hakuna rafiki kama huyu katika dunia hii. Sitamuacha kamwe, nitamwandama. Anajua, anajua sikitiko langu, huzuni zangu zote anajua.
ni rafiki sitamuacha,
Ni rafiki mwema kwangu, hakuna rafiki kama huyu katika dunia hii. Sitamuacha kamwe, nitamwandama. Anajua, anajua sikitiko langu, huzuni zangu zote anajua.
ni rafiki sitamuacha.
Ni rafiki mwema kwangu, hakuna rafiki kama huyu katika dunia hii. Sitamuacha kamwe, nitamwandama.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema na wakati wote. Na kipindi kilichopo mbele yenu ni kipindi cha mafundisho makuu, na kwa faida wale ambao huenda umefika leo kwa siku ya kwanza, tupo katika fundisho la kwanza katika imani ya msingi ya kwanza inayosema maandiko matakatifu.
Na kwa kuwakaribisha, muda wetu sio rafiki. Kwa kuanza kipindi hiki niwaombe sote tusimame na tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Wasaa huu tena Baba, tunapoenda katika kipindi hiki, njoo uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Jana niliacha swali la muhimu sana, nikawaambia uvuvio ni nini? Ni nani aliyeenda kulifanyia kazi? Mama, karibu. Mama anasema uvuvio ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna yeyote anaweza kawa na kingine kizuri alichokipata? Tafsiri ya kwanza tumeambiwa uvuvio ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Huenda kuna mwanadarasa mwingine alienda kutafuta uvuvio, maana ninaamini tunaweza tukapata kwenye vyanzo tofauti tofauti. Kule nimeona kwenye speaker kule wa kwanza anaweza akasema, afu nitakuja na wa pili. Anasema ni uongozi wa Roho Mtakatifu kuwafikia waandishi. Pale nyuma ndio hicho hicho. Ndio uvuvio kwa tafsiri zote hizo mbili, kwa sababu muda wetu sio rafiki. Uvuvio kwa namna walivyochangia wachangiaji ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maana nyingine ya uvuvio lina maana ya pumzi. Yaani katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasemaje? Kila andiko lenye nini? Pumzi ya Mungu. Na neno uvuvio linatoholewa katika neno la Kigiriki linalosema theopneustos. Theo inamaanisha Mungu na pneustos inamaanisha pumzi. Kwa tunaweza kusema kwa lugha nyepesi, uvuvio ni pumzi ya Mungu kwa waandishi wa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia hii kama nilivyosema jana ya kwamba iliandikwa na waandishi tofauti 40. Na hao walikuwa katika mahadhi tofauti tofauti na waliandika maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yote walioyaandika, Petro anasema hawakuyaandika yaliyotoka kwao, bali wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Huko ndiko tunakoita kuvuviwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia hii, kipindi changu cha kwanza kabisa Jumatatu nilisema Biblia hii ni ya kale sana, lakini haijawahi kumchosha mtu. Kila siku ni mpya. Kwa sababu gani? Ina pumzi, ni hai, imevuviwa kwa uwezo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno hili halitaweza kupitwa na wakati. Neno hili halitakuwa na expire. Tunaona vitabu vingi vinaandikwa na waandishi wengine. Akiandika kitabu baadaye anatoa toleo jipya, baadaye tena anatoa toleo jipya, baadaye tena anatoa sahihisho jipya. Lakini Biblia haina wakati tena wa kusahihishwa. Yenyewe ni kamili kwa sababu ndani yake imebeba pumzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia hii ilipita, na jana ni kawaida ya kwamba tutaangazia mchakato ama hatua za uvuvio wa maandiko matakatifu. Hatua za uvuvio wa maandiko matakatifu. Ziko njia, ziko hatua kadhaa ambazo nitatamani kwa haraka twende tukazione. Hatua namba Bwana Yesu apewe sifa. Samahani yule mwenye gitaa pale nyuma, jua linapiga, mwanga unakuja kwangu huko. Kuna mchakato wa uvuvio, hatua za uvuvio. Hatua namba 1, ufunuo wa Mungu. Ufunuo wa Mungu. Mwanzo unatoka kwa Mungu. Kama tulivyosema, Mungu aliamua kujifunua kwa wanadamu, akafichua mapenzi yake ya ukweli. Na ufunuo huu wa Mungu ulifanyika kwa njia aidha ya sauti ya moja kwa moja, ama Mungu alijifunua katika maono ama katika ndoto. Katika namna hiyo, hatua ya kwanza ya huyu mwandishi, namna Mungu alivyojifunua kwake. Kwa hiyo Mungu huenda alitokea kwa njia ya sauti ya moja kwa moja. Mfano, Mungu akanena na Musa, ilikuwa ni sauti ya moja kwa moja, ama katika maono ama katika ndoto. Mfano, wakati Danieli anafasiri ile ndoto, anatafsiri ile ndoto ya mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hatua katika mchakato wa uvuvio, nazungumza kwa huyu mwandishi aliyeandika Biblia. Lakini hatua namba 2 ni kuangaziwa. Ni kuangaziwa kwa mwandishi wa kibinadamu. Roho Mtakatifu aliwaandaa waandishi walioteuliwa kiroho na kiakili ili waweze kupokea ujumbe. Yaani akili zao, tabia zao, lugha yao, mazingira yao waliokuwa wanaishi, lakini pamoja na utamaduni vilitumika, lakini vikiwa vinaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nikawaambia iliandikwa katika lugha kuu tatu: Kiebrania, Kiaramu na Kiyunani. Lakini waliamua kutumia lugha zao hizi hizi dhaifu, tamaduni zao hizo hizo, lakini katika hii hatua ya pili, angali wakitumia lugha zao, wakitumia tamaduni zao, bado vilikuwa vikiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Petro wa pili 1:21 inasisitiza, inasema watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho nani? Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na tatu, uongozi wa kiungu, ama sasa tunaweza tukaita uvuvio yenyewe, uongozi wa kiungu. Hapa Roho Mtakatifu aliwahimiza na kuwasukuma waandishi kuandika kile ambacho Mungu alikikusudia bila kosa katika ujumbe aliyotaka ufikishwe. Hapa sasa Roho Mtakatifu aliwahimiza, aliwasukuma katika kuandika kile ambacho aidha Mungu amenena nao katika maono, amezungumza nao katika ndoto, ama sauti ya moja kwa moja. Hatua namba 4 sasa ni uandishi mwenyewe. Hapa kwenye uandishi mwenyewe, mwanadamu aliandika kwa mikono yake mwenyewe, kwa lugha yake mwenyewe, akaandika Biblia. Sasa swali niulize wanadarasa, kati ya mwandishi na maneno kipi kilivuviwa? Darasa, kati ya mwandishi na maneno kipi kimevuviwa? Nimesikia mwandishi maneno. Wanaosema mwandishi alivuviwa mwandishi, shusha. Wanaosema yalivuviwa maneno, ipo. Wanaosema kwa kweli kama Bwana aishivyo, mimi sielewi. Kilichovuviwa, Mungu alivuvia watu, sio maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa mtu anaweza akatengeneza hoja, sasa imekaaje? Katika hatua za mchakato wa uvuvio, Anayevuviwa ni nani? Ni mtu. Alafu yeye ndiye anayeandika. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinachoandikwa kinatoka katika kile ambacho tayari mchakato wa uvuvio umeanza kwake binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe baada ya Roho Mtakatifu kumshukia, aidha katika ndoto ama maono ama sauti ya moja kwa moja, yeye ule ujumbe anaupokea sasa anauleta katika hali ya kibinadamu ili ieleweke katika hadhi zote. Kwa mfano, kuna mahali walioneshwa wakakosa lugha nzuri ya kusema. Kasema nimeona bahari kama ya nini? Ya kioo. Lakini tukimfuata Yohana tukamuuliza kweli ni ya kioo? Atakwambia nimeona bahari nzuri, akaikosa namna gani ya kuelezea hicho kitu, uzuri wa kile alichokiona. Kwa hiyo kile ambacho kimeandikwa walikiandika katika mikono yao, lakini maudhui sasa, muktadha wenyewe wa ujumbe huo ni Mungu mwenyewe ndiye aliyevuvia. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaelewana hapo? Kwa hiyo kilichovuviwa ni mwandishi, na yale maneno ujumbe wake ni muktadha ulioongozwa na Roho Mtakatifu ili utufikie sisi katika miisho yetu hii ya leo. Na katika uandishi huu ziko jumbe nyingi sana zimeandikwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Malaki, kuanzia kitabu cha Mathayo, Injili, Marko, Luka, Yohana, nyaraka za Paulo, Matendo, nyaraka za Paulo na kuelekea hadi kitabu cha Ufunuo. Hatua namba 5. Biblia hii haikuwekwa pamoja kama ilivyo sasa. Kila kitabu kilikuwa sehemu yake. Gombo la Isaya hivi na hivi, hivi na hivi. Hatua ya pili ilikuwa ni uhifadhi au utunzaji wa Mungu juu ya maandiko. Mungu kwa uongozi wake alihakikisha maandiko matakatifu yamehifadhiwa kwa uaminifu wakati yalipokuwa yanakopiwa ama kurisishwa katika kizazi na kizazi. Kama tulivyosema, Biblia imeandikwa miaka 1500 iliyopita, na namna maandiko haya yalivyotunzwa kwa kizazi hata kizazi, na tukielewa ya kwamba hapa katikati kulitokea dhahama ya Biblia kupingwa sana, Biblia kuchomwa, watu kuzuiwa, lakini Mungu kwa uongozi wake akaamua kuhifadhi maneno yake haya hata mpaka leo hapa Buzwagi bado tunayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatua hiyo katika uhifadhi wa maandiko hayo. Jambo lingine, maana vizazi vinatanuka, lugha ziko nyingi, wote hawataweza kuelewa lugha asili iliyoandikwa. Wasukuma hawataelewa, Waswahili hawataelewa, lugha mbalimbali hazitaelewa. Mchakato mwingine ukawa katika kutafsiri kutoka katika lugha ya mwandishi na kuleta katika lugha za wasomaji mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo akaanza sasa Agano la Kale kuanza kutafsiriwa, Agano Jipya na lenyewe likaanza kutafsiriwa, ili angalau, kwa sababu lengo la neno la Mungu si maalum kwa ajili ya mchungaji, si maalum kwa ajili ya mwinjilisti, si maalum kwa ajili ya viongozi wa dini. Neno hili la Mungu ni maalum kwa kila muumini anayeitwa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii siyo mali tu ya viongozi wa kanisa, ni mali ya kila mmoja, kwa sababu ndani yake humu kuna hazina ambayo kila sikio ama kila moyo unatamani kuyapata. Kwa hiyo Biblia ikaanza kutafsiriwa katika lugha mbalimbali. Huko mbele tutaenda kuangalia namna mchakato wa utafsiri wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakimbizana na dakika zangu, sio rafiki sana. Hatua ya mwisho ni ukusanyaji wa maandiko matakatifu, wanaita canonization. Na hii kesho nitaingia nalo vizuri somo hili. Sitaweza kuingia leo kwa sababu ya muda.
Ukusanyaji sasa wa maandiko haya. Tutaangalia na historia yake, namna ukusanyaji ulivyoanza mpaka kuwa na kitabu kimoja kinachoitwa Biblia Takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hiyo nikawaambia kuna vitabu ambavyo havipo, kuna vitabu ambavyo havipo katika Biblia yetu hii, hasa katika somo la kesho tutakaloweza kulijadili. Na hili ni muhimu sana kuweza kuelewa katika mchakato huu wa ukusanyaji wa maandiko matakatifu. Viko vitabu kama 7 ambavyo havipatikani kwenye Biblia yetu, lakini vinapatikana kwenye Biblia hasa inayotumika na kanisa la Roman Catholic. Ukichukua Biblia Roman Catholic, hii ya kwetu ina vitabu vingapi? 66 jumlisha 7 ni ngapi? 72. 73. Biblia yao ina vitabu 73. Ina nyongeza ya vitabu 7. Sasa swali la kesho la msingi kabisa ambalo huenda unaweza kukutana na mtu kama huyu mfia dini, anakuambia ya kwetu ina 73, ya kwenu ina 63, ina 66, kwa sababu gani? Na akaweka utetezi maalum kabisa. Sasa kesho litakuwa ni somo la msingi kabisa kuweza kujifunza. Na moja ya vitabu hivyo vilivyoongezeka kwao ni kitabu cha Tobit, ni kitabu cha Judith, Hekima ya Suleiman, Yoshua bin Sira, Baruku, Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Kwa nini vitabu hivi viliwekwa pembeni? Sababu zipi za msingi zilizowekwa pembeni? Kesho tutajua hilo. Mungu atubariki asubuhi ya leo katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Na kama kuna maswali tuandae, tutakuwa na siku moja nzuri ya kuweza kuulizana maswali na kuweza kujibu. Mungu atubariki asubuhi ya leo katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika asubuhi ya leo. Tufundishe tena na tena katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025. Makambi Buzwagi 2025.